Bwana siku zote nawe.
Katika masomo ya shule ya wokovu sura ya pili, School of Salvation chapter 2, Grace, Grace to It. Neema, neema ilikalie, neema, neema juu yake. Nataka nikwambie kwamba mtumishi wa Mungu unayenitazama na kusikiliza sauti hii, nataka nikwambie kwamba sio kwa nguvu zetu wala uwezo wetu, kama vile Biblia ilivyosema katika sehemu ya kwanza, Sekaria 4:6 kwa 4, Sekaria mlango wa 4 mstari wa 6 na 7. Biblia inatuambia sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, ni kwa uwezeshaji wa Roho Mtakatifu, sio kwa uwezeshaji wa kitu chochote. Kupata kazi ni kwa Roho wa Mungu, ni kwa neema Roho wa Mungu. Kupata mke ni kwa Roho wa Mungu. Mtu kupona ni kwa Roho wa Mungu, sio kwa kitambaa ya mtu fulani, sio kwa maji ya mtu fulani, sio kwa kitu fulani. Tunasifia sana vitu, tumesahau mtu ambaye tunastahili kusifu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu mwenyewe alisema kwamba watatokea manabii wa uongo, nao watawadanganya mpaka yamkini na wateule, katika Mathayo 24:24. Sasa hawa wanakuja katika jina la Bwana, lakini vipawa wanauza, vitu ambavyo vinatokana na Mungu mwenyewe wanauza. Hawa hawatokani na Mungu. This is Satan in an incarnate body of man. Yaani ni shetani anafanya kazi katika mili ya watu. Naomba upokee uwezeshaji wa Roho wa Mungu, atakusaidia kutambua ni kipi ambacho kinaendelea katika dunia na katika siku ambazo tunaishi. Hizi ni siku za mwisho. Hawa manabii, Yesu anapotoa unabii kuwahusu, anasema siku za mwisho watatokea manabii, watatokea makristo wa uongo. Nataka nikwambie hizi ni siku ambazo tuliambiwa na Yesu Kristo kwamba tutawaona hawa watu. Tuliambiwa na Yesu Kristo. Kwa hivyo iwapo wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mhubiri, wewe ni mchungaji, wewe ni mtu fulani katika sehemu ya ibada, iwapo wewe ukiangalia kwenye kioo na unajiona wewe mwenyewe unasema anayeonekana kwenye kioo huyu ni Philip au ni mtu fulani, basi ujue kwamba wewe sio mtumishi wa Yesu Kristo. It is no longer I. Ni yule ambaye ninaona kwenye kioo ni yule mwakilishi, mtumishi wa Yesu Kristo anayeongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo sio mimi tena, bali ni Kristo aliye ndani mwangu. Pasipo Yesu Kristo huwezi ukatimiza lolote. Pasipo uwezeshaji wa Roho Mtakatifu huwezi ukafanya chochote. Huwezi ukafanya chochote. Ndio maana watu walioshindwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuomba Mungu awapee Roho Mtakatifu, wakabuni njia zao za kuwatapeli watu. Maana Yesu Kristo anapotuma wanafunzi wake aliwaambia, nendeni wala msipepe mikopa wala pesa za bindoni. Aliwaambia ya kwamba, na akawapa ushauri ambao sio ule ambao matapeli wamekuja nao katika dunia ya sasa. Ushauri ambao Yesu Kristo anaambia wanafunzi wake anapowatuma sio hawa ambao tunawaona. Kwa hivyo hawa hawajatumwa na Yesu Kristo. Aliyetumwa na Yesu Kristo hata kuomba kitu chochote. Haya mafundisho nataka nikuambie kwamba mtumishi wa Mungu yanatolewa bure. Hastahili mtu yeyote kulipia haya mafundisho. Chochote ambacho sisi tunakitoa, hata iwe ni kuweka mikono juu ya wagonjwa na wapone, hatuwezi tukaomba kitu chochote. Sifa na utukufu zinamrudia yeye anayetuwezesha na kututia nguvu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, kupitia Roho Mtakatifu anayetenda kazi ndani mwetu. Kwa hivyo iwapo unasimama mbele ya kioo na yule mtu unayemwona kwenye kioo unamwona wewe, sio Yesu Kristo anaye Yesu Kristo, basi ujue kwamba wewe sio mtumishi wake wala mfuasi wake. Hebu tuendelee katika kujifunza. Paulo anasema sio mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani mwangu, anayetenda kazi ndani mwangu kupitia Roho Mtakatifu. Sasa tunafanya kila ambacho Yesu Kristo alifanya. Kama ni kuponya watu, aliwaponya bure.
Kama ni ishara na miujiza, aliitenda bure. Hakuna chochote ambacho alimlipisha mtu. Kwa nini tunalipisha? Kwa nini tunaomba watu watupee vitu fulani fulani? Ni kwa sababu hatujatumwa na yule ambaye alitoa vipawa bure na alitenda kazi yake bure katika dunia alipokuwa anaishi, alipokuwa hapa duniani. Tusome katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 3. Biblia inasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Hapa Biblia inatushauri kuhusu unyenyekevu. Na unyenyekevu ndio ufunguo unaomsababishia mtumishi au mchungaji au anayetenda kazi aliyotuamuru Yesu Kristo kuinuliwa. Huu ndio ufunguo wa kuinuliwa. Maana Bwana humuinua aliyenyenyekea na humshusha yule aliyejiinua. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, katika Timotheo wa pili mlango wa kwanza laini ya 7, Biblia inatuambia hatujapokea yule roho wa uoga, bali tumepokea roho wa nguvu, uwezo, anayetuwezesha, anayefanya kazi ndani mwetu. Tumepokea nguvu, uwezeshaji wa Mungu ndani mwetu. Kwa hivyo hapaswi mtu yeyote kujiona yeye aanze kunia makuu kuliko inavyompasa. Haipaswi. Kuna majina mengine tumejipea, kuna vyeo vingine tumejipea, lakini hata tangu kuumbwa kwa ulimwengu hilo halifahamiki katika mipango ya Mungu. Kuna majina mengine tunajiita, na kuna sehemu ambayo sisi tumejisimamisha tukisema sisi ni wachungaji, Mungu alituweka hapa. Kumbe hata Mungu hana mpango kama huo, na hakuwa na mpango kama huo. Ni kwa ajili tu ya kujiinua. Nataka nikuambie kwamba tunafaa tutembee katika kuongozwa na Roho Mtakatifu. Anaponiambia hapa ndipo unafaa kuhubiri, hapa ndipo unafaa kufanya hili, hapa ndipo unafaa kufanya hivi. Ni Roho wa Mungu anayenituma na kuniwezesha nifanye kazi fulani na jambo fulani kwa wakati fulani. Sio mwanadamu, sio mtu. Yesu alituambia anatutumia msaidizi. Huyu ndiye anayetusaidia katika kutenda mambo yote. Na tunafaa, kitu ambacho tunafaa tukifanye ni kufa kwa mwili. Yaani ule usema binafsi, mimi ni mimi, ni mimi niliyefanya hivi, ni mimi mwanzilishi wa hiki, ni mimi, ni mimi. Lakini tuweke hapo sasa ni Yesu Kristo. Yaani turudi sasa tuwe kama Paulo anavyosema, sio mimi, bali ni Kristo. Mahali ambapo mtu amepona useme sio mimi, bali ni Kristo ndiye aliyemponya. Mahali ambapo kuna sehemu ya ibada useme sio yangu, hii ni ya Yesu Kristo. Huo ndio unaitwa unyenyekevu. Kila chochote unachokifanya ni kuhusu Yesu Kristo. Kwa safari mimi kufika nilipofika leo, sio mimi, bali ni kwa uwezeshaji wa Roho wa Mungu. Kila kitu ni kuhusu yeye, sio kuhusu mimi. Maana Paulo anawaambia Wagalatia katika Wagalatia 2:20 na 21, anasema sio mimi bali ni Kristo. Ni Roho wa Mungu atendaye kazi ndani mwetu. Na hapo unapofanya hivyo, utakuwa umechukua akili yako. Akili yako sasa itatii Yesu Kristo, na masikio yako yataanza kusikiliza sauti ya Yesu Kristo, na maneno yako hayatakuwa ni maneno ya kuwashawishi, bali ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hayatakuwa ni maneno ya kusimama mahali uanze kujisifia, bali itakuwa ni kumsifu Yesu Kristo anayetenda kazi ndani mwetu kupitia Roho Mtakatifu. Kila mahali ambapo sisi huwa tunatembea tukihubiri Injili na kusema yale maneno ambayo Yesu Kristo alituamuru tuseme kutoka katika Biblia, huwa tunatembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Huwa tunatembea katika uwezeshaji wa Roho Mtakatifu. Huwa tunahubiri tukiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Huwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu anayetenda kazi ndani mwetu. Maana sio sisi, bali ni Kristo. Na tunapofanya hivyo kazi, hapo unapata jina. Wacha kazi ambayo unafanya ikupee jina, sio wewe mwenyewe kujipea jina. Kazi ambayo unaifanya, unapohubiri watu usikie wanakuita jina gani. Unapotenda kazi ambayo Yesu Kristo alikutuma kutenda na unafuata kila ambacho Roho wa Mungu anakuambia ufanye, utapata jina. Wacha kujipea jina. Nyenyekea ili Mungu akupee jina. Jina ambalo ulistahili kupewa na Mungu mwenyewe, wala sio wanadamu. Wanadamu wako tu kuthibitisha hilo jina. Utasikia baada ya kutenda kazi watakuita jina fulani. Yeye ametupea Roho Mtakatifu. Na tunasoma katika Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia laini ya 5 ukielekea mpaka laini ya 26. Unaona Biblia inatuambia kuhusu utendakazi wa vipawa vya Roho Mtakatifu ndani mwetu, au wa karama za Roho Mtakatifu ndani mwetu, utendakazi. Na huo utendakazi, hivi vipawa vyote vinafanya katika umoja kwa ajili ya kujenga mwili wa Yesu Kristo. Kila mtu, sisi wote, kila mtu ako na kipawa au karama ambaye alipewa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu mwingine aseme kwamba mimi kwa sababu ninatumika katika unabii, yanipasa niwe juu ya hawa. Ndipo Biblia inatuambia kwamba kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomkawia kila mtu kiasi cha imani. Sasa mimi nikiwa ninatumika katika kipao karama fulani na kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, nisijione kuwa juu ya wengine. Nisijione kwamba ninafaa nipewe jina fulani. Mimi ninabaki mtumishi wa Yesu Kristo. Majina hawa wenyewe watanipa wakati wanaona utendakazi wa karama ambayo Bwana alinipa. Ninavyoitumia hiyo karama, ninapata jina. Sio kwamba niwe mbele za watu wasimame waanze kuniambia kuanzia leo sasa wewe utakuwa fulani. Na hata wale wanaosema hawajaongozwa na Roho Mtakatifu wala hawajasikia kutoka kwa Mungu, hao ndio tunawaita manabii wa uongo. Wanaweza kupea jina ambalo wewe hata halijatokana na Mungu. Wao wenyewe wameona tu miaka ambayo umekaa katika huduma, wakwambie miaka hii ambayo umekaa katika huduma unafaa jina fulani. Yeye ndiye anayetupea neno la maarifa kila wakati. Na ndio maana sio kila sehemu tunafaa tuwe ni sisi tu, bali kwa sababu tuko na karama tofauti tofauti. Iwapo mimi nimemaliza na nimepewa Mungu kwa kuongozwa na Roho ameniambia nihubiri, nimemaliza kushiriki neno, Yule wa kuponya. Sasa aliye na karama za kuponya aingie pale atende kazi yake. Na tunavyofanya hivyo kazi, hakuna anayesimama juu ya mwingine, bali tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kiongozi wetu sisi wote ni Roho Mtakatifu wa Mungu anayetenda kazi ndani mwetu, anatenda kazi ndani mwangu na anatenda kazi ndani kupitia ndani ya mwenzangu. Ametenda kazi kwa kunisaidia nishiriki neno, na amemsaidia na ndugu yangu kuponya wagonjwa kwa ajili ya watu waanze kumfuata Yesu Kristo, waseme neno lililohubiriwa na ile miujiza na ishara zilizotendeka zimefanya mimi niamini katika Yesu Kristo atendaye kazi kupitia watumishi wake. Nataka tuendelee. Na Roho wa Mungu huwa anatusaidia katika kila tendo jema. Katika kila tendo jema. Na nashangaa sana katika dunia ya sasa. Katika dunia ya sasa, iwapo ni Roho anasaidia watu katika utendakazi, swali ni je, katika makanisa, ndani ya makanisa ambaye yamekeuka kuwa filabu, watu wanakatika na kuburudisha mili na roho zimekufa. Niwaulize swali, kama kweli ni Roho anayetenda kazi ndani mwa hawa watu, kwa nini wameruhusu vitu vinavyofanyika makanisani, vitu ambavyo ni vya aibu kabisa? Kwa nini wameviruhusu? Au ni kwa sababu Mungu haangalii mwili, anaangalia moyo? Hilo ni swali. Nataka nikupee jibu. Hawa watu hawaongozwi na Roho wa Mungu. Maana Roho anatuongoza katika kutenda kila jambo jema. Ndio maana unapata wale wanaohubiri wanapatikana wanawake zaidi ya wawili na ni maaskofu. Wengine wanapatikana katika lochi. Wengine wanapatikana katika kila aina, uongo, utapeli na mambo kama hayo. Kama ni Roho wa Mungu anatuongoza, basi anatuongoza katika kutenda kila lililo jema. Na kila wakati unachakua kumhofu Mungu. Kila wakati unamtetemekea Mungu. Nikifanya hili nitahukumiwa. Nikitembea katika hii njia nitahukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu ninaongozwa na Roho wa Mungu atendaye kazi ndani mwangu. Na wengi wanafanya tu hivyo. Unajua tu unaingia kwenye dhambi na unajua tu utahukumiwa. Roho anakuambia usienende katika hii njia, lakini unakataa. Hiyo ndio inaitwa kutotii sauti ya Roho wa Mungu, na utahukumiwa kwa hilo. Wacha tukaendelee. Sasa anatupea pia neno la ufahamu kila wakati, Roho wa Mungu. Hiyo ni neema, neema ya Mungu. Anatupea ufahamu wa neno lake na ufahamu wa mambo yanayofanyika kwa wakati fulani. Kama siku ambazo tunaishi, ni Roho anatuwezesha tujue kwamba tunaishi katika siku za mwisho na tunafaa tuanze kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwake Yesu Kristo. So tunafaa tuelewe ya kwamba sio kwa nguvu zetu, sio kwa maarifa yetu, sio kwa uwezo wetu, ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza ukapanda mbegu katika shamba, lakini anayeleta mvua ni Mungu wetu. Hauwezi wewe ukaleta mvua ikanyeshee mimea yako. Kwa hivyo sio kwa nguvu zetu, sio kwa maarifa yetu. Hata kwenye utoaji. Kwenye utoaji sio kwamba ni yule wenye yuko kwenye TV ananiambia kwamba panda mbegu hapa. Hapana, sio huyo. Ni Roho wa Mungu ananishauri nitoe wapi na kwa nani. Sio mwanadamu anayeniongoza, sio mwanadamu anayeniambia fanya hivi, fanya hivi. Ni Roho Mtakatifu wa Mungu atendaye kazi ndani mwangu, kwa sababu yeye ndiye anayenitawala. Yeye ndiye aliyetumwa kwangu na yule aliyenunua huu mwili. Sio mwanadamu alinunua huu mwili wangu, ni Yesu Kristo aliyeununua kwa damu yake ya dhamana. Kwa hivyo ninamsikiliza yeye kupitia Roho Mtakatifu, sisikilizi mwanadamu. Mwanadamu hangeninunua.
Yeye ndiye, Yesu Kristo ndiye aliyetoa maisha yake kwa ajili yangu mimi. Kwa hivyo ninamsikiliza yeye, sisikilizi sauti zozote hapa duniani. Mimi nilinunuliwa na damu ya Yesu Kristo. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28, Biblia inatuambia hivyo kwamba sisi we are a purchased possession, tulinunuliwa na aliyetununua akatuahidi kwamba ninawatumia msaidizi, msikilizeni yeye. Na katika Mathayo 17:5 Biblia inatuambia mbingu ilifunguka na Bwana Mungu akasema, huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Na wakati yeye tuliyeamriwa tumsikilize na Bwana wetu Mungu alituambia tumsikilize, alivyokuwa anaondoka kwenda kutuandalia makao, alituambia sitawaacha kama mayatima, na watumia msaidizi. Huyu ndiye anayetuconnect kwake Yesu Kristo ili tuanze kumsikiliza. Kila siku ni yeye huwa ananiongoza, kila wakati ni yeye huwa ananishauri kwa kila kitu chochote, ili nisifanye kitu chochote kwa akili yangu, kwa maarifa yangu, wala kwa njia yoyote. Ni kwa Roho Mtakatifu tu atendaye kazi ndani mwangu. Yeye amenipa Roho anayetenda kazi ndani mwangu, sio mimi tena ninayeishi. Ningekuwa ni mimi, na mimi ningekuwa nimetafuta njia ya kukutapeli wewe pesa, na mimi ningekuwa nimetafuta mbinu za kujitajirisha. Lakini kwa sababu ni Roho wa Mungu atendaye kazi ndani mwangu, ninafuata anachoniambia nifanye. Sifuati kila ambacho wanadamu wananiambia nifanye. Ninafuata sauti ya Roho Mtakatifu. Ninasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ananiongoza. Yeye ndiye anayenitawala mimi. Yeye ndiye anayeongoza akili zangu. Siwezi nikafanya maamuzi pasipo kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu anayetenda kazi ndani mwangu. Tusome Biblia katika Yohana 1:12. Biblia inasema, Yohana 1:12, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa hapa tunaambiwa kitu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Uwezo wa kufanyika. Sasa tunataka tuangalie uwezo. Katika lugha ya Kigreek linamaanisha exousia, uwezo, exousia, exousia, au hizi ni nguvu zinazotusaidia kufanya kitu, uwezo. Yaani exousia ni katika Kigreek, lakini katika kufafanua ili mtu aelewe ni ile nguvu inayomwezesha mtu kufanya kitu au mamlaka. Sasa wale waliompokea aliwapa uwezo au mamlaka au nguvu ya kuwasaidia wafanye vitu fulani fulani. Na sasa hao walifanyika wana wa Mungu, wale waliaminio jina lake. Sasa huu uwezo nilio nao, mamlaka nilio nayo na nguvu nilizo nazo sio zangu, sio kwamba nilinunua sehemu yoyote katika nchi fulani ambazo zinauza nguvu zinazowaangusha watu sehemu mbalimbali, hata na wengine wanaangushwa katika sehemu za ibada. Sio hizo nguvu. Hizi ni nguvu za mwana wa Mungu Yesu Kristo, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Na alisema katika Biblia ya kwamba kwa jina langu mmepewa uwezo, mmepewa mamlaka, mmepewa uwezo kwa jina langu. Inamaanisha ni nguvu za kutawala, uwezo, nguvu au mamlaka ya kutawala. Sasa tunatawala juu ya nguvu za giza. Tunatawala juu ya mamlaka ya giza. Tunatawala. Haya ni mamlaka aliyotupea Yesu Kristo. Tunatawala akiwa ndani mwetu kupitia Roho Mtakatifu, uwezeshaji wa Roho Mtakatifu. Tunatawala juu ya nguvu za giza. Na tunataka tuone mifano katika Biblia ambayo hizi nguvu au mamlaka yalivyokuwa yanafanya kazi kutawala juu ya magonjwa, juu ya pepo wabaya. Hiyo inaitwa exousia, kutawala. Yaani siwezi kuwa na Yesu ndani mwangu alafu kitokee kitu kama pepo ndani mwangu, magonjwa juu yangu. Hapana, nguvu na mamlaka niliyonayo hayawezi yakakubali vitu kama hivyo vikaja juu yangu. Exousia. Sasa tunataka tuangalie mifano. Mfano wa kwanza uko katika Mathayo 8 kuanzia 8. Mathayo 8 kuanzia 8, Biblia inasema, yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Nataka nikwambie, Yesu akasema katika laini ya 10, akasema, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Imani kubwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu akida aligundua uwezo aliyokuwa nao Yesu Kristo, uwezo. Na kumbuka kitu, huo uwezo uko ndani mwetu. Uwezo huo uko ndani mwetu. Uwezo aliyokuwa nao Yesu Kristo, mpaka huyu akida akasema, Yesu, haina haja ya wewe kuingia katika dari yangu, sema neno moja tu na mtumwa wangu atapona. Aligundua uwezo uliokuwa ndani mwa Yesu Kristo. Na alipokuwa anaondoka akasema, uwezo na mamlaka nimewapeni nyinyi. Nataka nikwambie wewe unaye tafuta vitu tofauti tofauti katika dunia hii, unayetafuta manabii wa uongo wa kupee vitu fulani fulani vikulinde, sijui vitu gani uweke kwenye milango, kwenye gari lako, sijui we maji mengine umwake kwenye sijui vyakula na vitu kama hivyo. Nataka nikwambie hujakundua uwezo uliokuwa ndani mwa Yesu Kristo na aliachilia kwetu sisi. Hujakundua huo uwezo. Akida alimwambia Yesu, sema neno moja tu na mtumwa wangu atapona. Aligundua uwezo na mamlaka yaliyokuwa ndani mwa Yesu Kristo. Sasa inafaa tukundue uwezo na mamlaka yaliyo ndani mwa Yesu Kristo, kwamba anaweza akaponya magonjwa, anaweza akasuluhisha shida zetu, anaweza akatusaidia katika mambo tofauti tofauti ambayo tunayapitia. Yesu Kristo sio mwanadamu. Maana Yeremia anatuambia tumelaaniwa iwapo tunawategemea wanadamu. So tujue kwamba tukundue uwezo alio nao Yesu Kristo, uwezo ulio ndani mwa Yesu Kristo, mamlaka aliyo nayo Yesu Kristo. Na alisema wote wanaoniamini katika Yohana 1:12. Yohana 1 mstari wa 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu, wale waliaminio jina lake. Sasa cha kwanza ni kuamini Yesu Kristo, kuamini Yesu Kristo na kukundua au kujua uwezo na mamlaka aliyo nayo, kama vile akida alivyokundua na akasema, sisitahili wewe uingie katika dari au chini ya dari langu, lakini sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Tukikundua uwezo na mamlaka na tuamini katika jina la Yesu Kristo, atatupea huo uwezo na mamlaka, na kwa jina lake tutatoa mapepo, kwa jina lake tutainua na kuwaponya wale walio wagonjwa. Kwa hivyo tunafaa tuelewe Ya kwamba tukijua uwezo na mamlaka alionayo Yesu Kristo mwana wa Mungu, na alivyokuwa anaondoka akasema, nawaachieni uwezo na mamlaka. So tukundue hilo, tunafaa kukundua hilo. Na tunafaa tukishajua hilo, tujue kwamba tuko na Roho wake ndani mwetu anayetuwezesha kufanya mambo yote. Yupo ndani mwetu. Anayetuwezesha kufanya mambo yote yupo ndani mwetu. So ni kipi ambacho tunafaa kustahili kujua? Ni kujua kwamba yuko ndani mwetu kupitia Roho Mtakatifu. Na uwezo aliokuwa nao upo ndani mwetu. Upo naye ndani mwetu Yesu Kristo. Na tutakundua ya kwamba ametupea uwezo au mamlaka, nguvu za kutawala. Kutawala kupitia jina lake. Ni kutawala kupitia jina lake. Kila wakati na kanyaka nguvu za kiza. Sio kwamba nguvu za kiza zikifika natafuta mtu fulani kwa simu namwambia njoo unisaidie. Yupo ndani mwangu na kanyaka nguvu za kiza. Akiwa ndani mwangu ninatawala, nina uwezo na mamlaka kutawala nguvu za kiza. Haziwezi zikanishinda. Uchawi ni nini kwangu? Magonjwa ni nini kwangu? Kwa sababu nimekundua uwezo na nguvu za Mungu zifanyazo kazi ndani mwangu kupitia Roho Mtakatifu. Nikiambia mapepo toka, yanaenda, kama vile Akida alivyosema ya kwamba naye pia mahali fulani ako na cheo fulani. Na sisi tukiwa na Yesu ndani mwetu tunakuwa juu ya pepo wabaya, juu yao tunakanyaka, juu ya nguvu za kiza tunasikanyaka. Kila kitu, magonjwa yote yanakuwa chini yetu, yanatutii kwa sababu tupo na Yesu Kristo ndani mwetu anayetenda kazi kupitia Roho Mtakatifu. Tunafaa tukundue mamlaka tuliyokuwa nayo, tuliyo nayo ya kupitia Yesu Kristo anayekaa ndani mwetu kwa uwezeshaji wa Roho Mtakatifu. Yupo ndani mwetu na hatutakimbia kimbia huku. Na hizi ni nyakati ambazo Yesu Kristo alisema katika Mathayo 24 ya kwamba mtakaposikia kwamba Yesu yuko huku, msiende huko wala msisadiki. Yesu yupo ndani mwetu na akija tutajua. Wachana na hawa Yesu waongo ambao wapo hapa duniani sasa hivi. Yesu yupo nasi kupitia Roho Mtakatifu, anatuwezesha. Anatuwezesha katika utendakazi wetu. Hizi ni siku za mwisho. Watatokea wengi na watawadanganya wengi. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, tukikundua uwezo na mamlaka na nguvu zilizo ndani mwa Yesu Kristo na yupo ndani mwetu kupitia Roho Mtakatifu, hatutang'ang'ana kukimbia huku na huku kutafuta watu. Kila wakati tutakuwa tunazungumza naye Yesu Kristo, niwezeshe katika kushinda hili, niwezeshe kushinda hili jaribu, niwezeshe kushinda haya yote ambaye amekuja kwangu, kwa sababu yupo ndani mwetu. Anaitwa Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Yesu Kristo ndani mwetu, Roho Mtakatifu yupo ndani mwetu. Nataka uelewe hilo, mtumishi wa Mungu. Na ukishaelewa mamlaka na uwezo alio nao Yesu Kristo, hautahitaji hata mtu, hautahitaji mtu yeyote. Maana katika dunia ya sasa unachohitaji sio watu, unahitaji Yesu Kristo. Na akiwa ndani mwako utakuwa na yote. Maana Biblia inasema yeye ni yote ndani ya yote. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, atendaye kazi ndani mwetu kupitia Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.
Niwezeshe Bwana.